Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC imefanya zoezi la majaribio ya boti mpya za kisasa mbili za ufuatiliaji na uokozi ndani ya Ziwa Victoria, boti ambazo siku kadhaa zilizopita zilionekana kwenye mitandao ya kijamii zikisafirishwa kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Mwanza. Hatua ya majaribio ya boti hizi ni sehemu ya ukaguzi wa kina na maandalizi ya mwisho kabla ya kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Majaribio ya boti hizi yanafanyika wakati zikiwa zimepita wiki 4 tangu kuwasili na kufanyiwa majaribio boti mpya ya kisasa ya uokozi na matibabu, yaani Modern Ambulance Boat, ambapo zitafanya kazi pamoja za kutoa huduma za haraka na kuokoa maisha ya wananchi wa kanda ya ziwa wakati wawapo ziwani.
Kwa jina naitwa nahodha mwandamizi Grayson Marwa. Ni mkaguzi wa meli za ndani na nje ya nchi kutoka shirika letu la Wakala wa Meli Tanzania TASAC. Tumekuja rasmi hapa Mwanza, ilikuwa kwa ajili ya kuja kupokea boti zetu mbili ambazo ni mahususi kwa ajili ya utafutaji na uokozi ndani ya maji. Boti hizi zilijengwa nchini Uturuki na zikafika kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kama hapo nyuma kidogo mliweza kuona tulirusha taarifa yetu pia wakati ule ziko pale katika bandari ya Dar es Salaam. Na sasa zilisafirishwa kwa muda usiozidi siku 10 kutoka Dar es Salaam kwa magari mpaka hapa Mwanza. Na zilishushwa katika bandari ya Mwanza Kusini. Sasa leo ilikuwa ni zoezi mahususi la majaribio, kujaribu kwa ajili ya kabla serikali haijazipokea rasmi. Kama wataalam wa shirika la Wakala wa Meli Tanzania tunakuja kwa ajili ya kuzijaribu kwa maana ya kuangalia spidi, kuangalia uwezo wake wa kuhimili ukaaji ndani ya maji tunaita stability, lakini pia kuangalia kuweza kuhimili hali ya hewa katika hali ya hewa ambayo hizi boti zimejengwa kulingana na hali ya hewa ya ziwa letu, Ziwa Victoria. Hapa kama mnavyoona niko na timu ya wataalamu wenzangu ambao ni mainjinia, tuna wahandisi wa mitambo, lakini pia tuna mhandisi wa uchoraji wa michoro ya meli wanaita naval architect, lakini pia tuko na wataalamu ambaye ndio wawakilishi wa kampuni iliyojenga boti hizo zote mbili. Boti hizi ni mahususi kwa ajili ya utafutaji na uokozi ndani ya maji. Kunapotokea dharura ndani ya maji, chombo kimezama, iwe vyombo vya uvuvi au ziwe meli zetu hizi ambazo mnaziona pembeni yetu hapa, basi hivi vyombo ni mahususi kwa ajili ya utafutaji na uokozi. Vyombo hivi vinafanana kwa kila kitu, yani ni prototype. Kwa hiyo vyombo hivi vina urefu wa mita 12. Na vinaelea kwenye kina kifupi sana cha maji, kwa sababu tunategemea inapotokea dharura ya wavuvi wamezama, ziwe zina uwezo wa kusogea kabisa karibu na mazingira ambayo wavuvi wetu wanafanyia kazi. Yani kwa maana zinakwenda mpaka maji ya kina cha maji cha 0.6, yani chini ya mita 1, zina uwezo wa kusogea kwa ajili ya uokozi au utafutaji, kwa sababu zimejengwa zina mifumo ya utafutaji, wa maana ya tuna taa ambazo ni maalum kwa ajili ya utafutaji hata wakati wa giza, lakini pia tuna vifaa ambavyo vya kuangalia mbali kwa maana ya rada na vitu vingine vya kisasa. Ni boti za kisasa sana. Nadhani baadhi ya waandishi wetu tulikuwa nao ndani ya boti wameona mle ndani. Lakini pia kikubwa ambacho tunajivunia kwenye boti hizi ni spidi. Boti hii ina spidi, kama waandishi wa habari mnakumbuka hapo juzi tu tulikuwa tumefanya majaribio ya boti yetu ya ambulance. Sasa boti hizi zina spidi zaidi ya ile ambulance. Kama mnakumbuka ile ambulance tulikwenda Ukerewe kwa muda wa lisali moja. Lakini sasa boti hizi zinaweza kwenda chini ya lisali moja kwa sababu zinakwenda zaidi ya maili 25 kwa saa. Ni spidi kubwa sana. Nadhani kwa sasa hivi kwa Lake Victoria ndio vyombo vyenye spidi kubwa. Kwa nini tumeweka spidi kubwa sana kuliko ile ambulance? Ambulance itakuwa inalishwa wale watu wenye dharura, wagonjwa, au inalishwa watu ambao wamezama, ambao wanahitaji haraka. Kwa hiyo hizi zitakuwa zinakimbia kwenda kwenye kutafuta, kuokoa na hatimaye kuilisha ambulance ambayo itakuwa na madaktari kwa ajili ya kuwapa huduma ya kwanza, lakini na huduma zingine kama tulivyokuwa tumeeleza awali. Kwa hiyo boti hizi ni madhubuti, zina speed, zimejengwa kwa aluminium. Ni boti za kisasa sana. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili jambo Kuliwekea mkono wa nguvu na hatimaye tumefanikiwa. Sasa tuna boti ya ambulance ambayo ni kwa ajili ya matibabu na ya dharura, lakini pia tuna boti za utafutaji na uokozi. Lake Victoria sasa mmefikiwa. Kwa hiyo sasa wavuvi wetu na ndugu zetu wote wa ziwa Victoria wawe na amani. Kwenye upande wa dharura majini, wavuvi wetu wawe na amani. Sasa wanaokolewa na wanatibiwa kabla ya kufika katika hospitali zetu ambazo ziko nchi kavu. Kwa niaba ya shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, tumependa tuseme hayo machache, lakini sasa tunategemea baada ya kupeleka taarifa hii njema ya boti yetu kuwa ziko sawa, ziko timamu, sasa hatua zingine zitafata za utaratibu wa kawaida ambapo watatangaza rasmi lini zitaanza rasmi kutoa huduma kwenye maji yetu na hatimaye sasa watu wetu kuwa salama muda wote wanapokuwa wanafanya shughuli zao katika maji ya Ziwa Victoria.
Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.